Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, Expozinga hapa yet with another one. Now, Wakenya, kuna kitu ambayo I think hii mwaka, yeah, hii hata ni worse revelation than any other year. 2025 was good, but this one is getting better. Now, there is a war between the Church of Ezekiel and Bahati Kenya. Now, what do I mean that there is a war between Church Ezekiel and Bahati Kenya? So, kuna hii statement yenye Bahati ameandika and it got me because I'm also interested in knowing this. So there is this video yenye inaendelea, mtawatch after this. Ama watchini kwanza alafu tuendelee.
Umetoka sel.
Ndio.
Polisi yupi alikushika?
Si polisi, ni padri fulani ndio aliita polisi wa kanisa la Kikatoliki.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kazi unayofanya iishe leo na uokoke leo, umpate Yesu leo.
Amen. Amen.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati.
Ndio.
Anakaa wapi?
Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Asli mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala iko hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi.
Yeah.
Ako Eldoret.
Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaoenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mnapelekwa hapo ndani kufanyiwa medical check up, alafu hawarudi.
Hawarudi.
Kama ni hospitali baba, hii mzigo inatokaje kwa hiyo hospitali?
Unatumia mlango wa mochari.
Mlango ya?
Mochari.
Watu hawaoni.
Gari inaingia na reverse mlango wa mochari.
Ha?
Gari linaingia na reverse kwenye mlango wa mochari.
Na reverse Kwa mlango ya mochari.
Ndio.
Alafu wanachukuliwa na gunia wanawekwa huko ndani.
Ndio.
Medical check up, mambo ndio hayo. Umechukua unapeleka.
Inaniuma kwa sababu mtu ambaye nimemchukua nimeahidi watu kuwa anaenda kazini. Kisha tunampeleka alafu anafanyiwa huo unyama, alafu tena si ndio tunaenda kuwekeza mwili mahali fulani, kisha unapata mtu anatangazwa, ili hali mimi najua mahali huyo mtu wako, jinsi ambavyo wazazi wao ama wanaomtafuta, inaniumiza.
Na daktari yupi anafanya hii kazi?
Abdi,
Hey, Mungu wangu.
unaweza ukaangamizwa before kufika kuonyeshana hizo sehemu.
Wakiua hawa watu wanatoa nini na nini kwao, ndio wako busy nayo kwa hawa watu.
Figo, alafu na hizi ni za macho, kuna hizi poles za macho, alafu na wanawake matiti.
Na msichana mtu amekufa hivyo hivyo.
Ndio.
Mostly wasichana ama wavulana.
Wasichana.
Hiyo freezer wameweka nini ndani?
Vitu ambavyo wametoa.
Analipwa pesa.
Yes, sijui akienda kuuza sasa, sijui jinsi wao wanapata pesa au matajiri.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nafanya kwa studio, alafu nilikuwa nafanya kwa maembe ya jirani.
Studio ya nini?
Studio ya muziki ya Bahati ambayo inaitwa EMB. Wanafanya kwa reception.
Mziki. Mziki ya Bahati.
Ndio.
Unafanya kwa reception.
Nilikuwa nafanya kwa reception. Nikakuja kuingia hiyo biashara ingine.
Alafu ulikuwa unafanya kwa maembe kule Machakos.
Ndio. Mtu ambaye anaishi kule Yala ameenda shughuli zake, anakutana na gunia. Kuna wale ambao wamepatikana patikana tangia huko nyuma.
ID zao nani ako nayo?
Ziko kwa reception huko Eldoret.
Kwa hiyo hospitali.
Timba.
Kwa?
Timba, kuna mahali sehemu fulani inaitwa Timba.
Ndio wanaweka ID zao.
Ndio.
Lengo lao ni kwamba watoe matiti na macho na figo.
Ndio. Kazi huwa inafanyika kwa wiki mara 3.
Kwa wiki mnaitwa kazi mara 3.
Ndio.
Mmeua watu wengi, mmeua watu wengi.
Umesikia huu boy na hizo allegations zake venye amezisema tu, si maneno yangu, ni maneno yake. Sasa it's either it is true. Kwa hii video Bahati ameitwa muuaji na anayeuza organs za binadamu, ama Pastor Ezekiel hizi stori zake amekuwa akituletea miujiza, amekuwa akifabricate stories ili afanye nini? Ili aweze kuingia kwenye trends media na watu waendelee kutuma pesa. Unajua hii church yake receive pesa from all over the world. Yes. So Bahati has gone ahead and written an official statement akasema hivi, "I have watched this video with utmost shock. I still can't believe that any adult can fabricate such a defamatory story for likes, attention and viewership. This is wrong in all ways." Before tuendelee further, huyu kijana akuposti video kwa mitandao yake. Hii video imepostiwa na kanisa ya Pastor Ezekiel, inaitwa New Life Church. Okay? Imepostiwa. So kijana alikuwa pale kama ameenda kupeana ushuhuda, pastor, sisi tunafanya vitu vibaya nini nini. So the Bahati has gone further and said, to this young man, even as you chase clout and look for trends, it's very important to know where to draw the line. In simple words, he called me a murderer. So we have been murdering people in all these counties and no one has been reported missing. You either take us where the bodies are buried or tell us who sent you to attack me. I will not let this slide. Game on. I respect churches and the holy pulpit as it is sacred. Mr. Ezekiel and the New Life Church pastors, I respect you, but don't allow your church to be a place of creating silly headlines. I advise your church and TV station to substantiate and verify information about anyone before you publish. This is clear defamation that must be punished and compensated. Let's meet in court. I am a very forgiving person, but we will agree it's wrong to lie in the expense of someone's brand and name. Huyu nimfanyie nini yake? Official statements on this matter at 4 PM. This was edited 12 minutes ago. So at 4, he will have a statement on this. Yaani nakwambia entertainment industry ya Kenya is so dirty. So dirty. Sio machurches, sio waimbaji, sio sijui called celebrities. All of these people are so much crooked in their own ways, yeah? So let us wait for that 4 p.m. Official statement from Bahati. But this boy, kulingana na wewe, tukutane hapo comment section. Is this boy just fabricating stories? Is there some truth? I don't know. Don't ask me because I don't know. But anywho, whom am I? Anyway, guys, make sure you subscribe, hit notification bells, twende easy your design.